Ijumaa tarehe 2 ya mwezi wa 7 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Yanga zishindwe zenyewe tu. Habari nyingine nasema uchaguzi TFF shakani, Karia aitwa. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Kibadeni asema Yanga sio dhaifu. Shime aita 37 Twiga Stars. Morrison mchezaji bora wa mashabiki ni ukoo kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Alikiba azindua saluti Buza. Habari kamili katika ukurasa wa 21, na Bashungwa afunga UMISETA. Habari kamili katika ukurasa wa 23 katika gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema wachezaji Simba Yanga wenyewe wanasemaje? Wasikie Manula, Boko na kauli ya Feitoto. Mwamnyeto na Mukoko refa hadharani. Uchaguzi TFF wapingwa mahakamani, Karia aitwa. Arsenal yaifunika Juve saini ya Locatelli. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema tambo. Gazeti la Majira linapambwa na habari kubwa inayosema tambo Simba Yanga kumalizwa kesho. Wachezaji kupimwa dawa za kusisimua misuli, vigogo wapeana hadharani. Muliro hakikisha usalama. Mbivu mbichi uchaguzi mkuu TFF kujulikana leo. Zuchu awakumbuka akina mama. Na gazeti Uhuru Vijijini leo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga ya badili mapigo kuimaliza Simba Sports Club, waamuzi wa mchezo hadharani. Ni gazeti hili likiwa na msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara, Simba Sports Club wakiwa pale kileleni wakiwa na pointi 73, Yanga Sports Club wakiwa nafasi ya pili wakiwa na pointi zao 67. Na kule mkiani kabisa wapo Mwadui FC na michezo 32 na pointi 19 tu, wao wakiwa tayari wameshajihakikisha nafasi ya kushuka daraja. Bado wasema Yanga hawana cha kuokota. Tatu Simba hajapata ushindi dhidi ya Yanga katika mechi tatu za ligi. Abudi ajitosa kambi ya Twaha Kiduku na Dodoma JKT Tanzania wapaniwa. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Karia mwenyekiti uchaguzi TFF waitwa mahakama kuu. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema TFF yataja waamuzi wa kesho Julai 3. Wananchi wasema wako tayari kumkabili mnyama, hawadhurumu. Simba Sports Club wasema tutawafunga Yanga kesho kwa Mkapa. KMC FC kuikabili Simba kwa Mkapa. Bashungwa kufunga mashindano ya UMISETA na Ngwanda sijaona ni huko Mtwara. Na habari nyingine nasema sababu ya Alikiba kutokuvaa hereni. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema wanatoboa hawatoboi. Kambi ya Yanga mzuka, Ninja asema waleteni hao. Ni dabi special ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Karia wenzake kolteni, Chelsea yazidi kukomaa na Haaland. Arsenal rasmi kwa Locatelli. Rekodi za mbeba Gomez katika mchezo wa utani wa jadi kati ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuanzia mishale saa 11 kamili jioni kesho. Vigogo watinga mazoezini Bunju. Euro leo Ubelgiji versus Italia saa 4 kamili usiku. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema imeisha hiyo, Sancho kimeeleweka Man United. Gazeti Champion linapambwa na habari kubwa inayosema kwa mziki huu watakuja kweli. Mo awapa Luis Chama shilingi milioni 350 waifunge Yanga Sports Club. Simba Yanga kufungiwa kafu msimu ujao. Man United rasmi ya mtoa Sancho. Yasini Mustafa arejeshwa kumzuia Morrison. De Bruyne Hazard wazua hofu Ubelgiji ikiivaa Italia Euro leo. Nabi akesha akiwasoma Simba. Na hapa kuna vikosi vya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans ambavyo vinatarajiwa kuanza hapo kesho. Basi kuweza kuvijua na gazeti lako hili la Championi Ijumaa. Gazeti Ijumaa lingine linapambwa na habari kubwa inayosema Wema akuwa kesi nzito. Ni kesi ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Babu Tale atoboa, Mondi afutwa machozi Marekani, Dimpoz afukua mazito ya Mama Dangote, Nandi atoa siri kuachana na Billnass, na Mama Samia aupiga mwingi. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 2 mwezi wa 7 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.